Tuone kama
The best part is
Yes, karibu mgeni wetu, hatimaye umefika.
Finally.
Wewe mgeni unafujo sana. Kwani umealikwa mara mia mia na haufiki?
Mbona wewe ndio
Nimeanza kukupa kesi.
Kwa kubishana tu unaonekana.
No, sio.
Ulikonikaribisha sio?
Kama kawaida tunaendelea. This is the code we live by. Tuko na Madam Zuhura hapa. Tuna majadiliano kidogo ambayo tunaenda kuyafanya mimi na yeye. Anacheka.
Crazy.
Mimi na yeye. Lakini majadiliano yenyewe yatakuwa based kwenye tukio ambalo limewahi kutokea. Tutajaribu kulichambua mpaka tupate majibu kwamba what is it. Sawa.
A scientist, I am an economist. Kwa kila mtu ana full ideas zake.
Nafuta hii video. Basi kwa kuwa umeshakamilisha kujitambulisha na nini, nadhani tunaweza tukaenda moja kwa moja kwenye kilichotuleta. Kuna tukio lilitokea, uliomba kitu kwamba naomba kaninunulie rosari, si ndio?
And you're on your way to the church ambayo rosari zinapatikana there. Okay.
Ndio.
Keep going.
Nilikuwa naelekea kanisani.
Yeah.
Lakini mimi nikasema tu neno moja. Nilisema nini?
He was so rude. Hapana, like hapana.
Haya. Nilitoa jibu moja la moja kwa moja.
La moto kuunguza hisia ya mtu yeyote.
Bila
Ehe.
Haya, sasa wakati huo nimesema neno hapana kwamba sitaenda kununua rozari. Wewe ulijisikiaje ama uli react vipi?
It was crazy kwa sababu tuna as a human being unaweza uka multiply yourself.
Human being.
Yeah. Any human can multiply themselves. Alafu ulikuwa unaenda maeneo hayo. Mimi sio mtu wa kanisa hilo. It was just for a kid ambaye ameshasoma shule za Kiroman Catholic ko anahitaji rosari in case akiwa anaenda shuleni anasoma. Sijui utaratibu mzima ukoje kuhusu kuchukua rosari, na nilipewa matashtiti mengi mengi like utanunua rosari, utaingia ndani, utaenda kubariki. Hizo ni process zote ambazo mtu Mroma anaona ni kawaida.
Ah, Mroma.
Kwangu mimi it's heavy. I'm Roman Catholic. Yeye ataona kawaida, ila kwa upande wangu mimi ni Mruteri. I know nothing about those ideas. Kwa ulivyokuwa unaenda church, mimi niliona it will be an easy way kupata hiyo rosari ikiwa imebarikiwa for the kid, kwa sababu wewe ni Roman Catholic na unajua full details
za huo process ya kudili na rosari.
Yeah, Nilisema vile ukanichukulie kwa sababu nilijua it will be a simplest way. Wewe uko hizo ni process ambazo kwako ni normal. Kwangu mimi it was heavy.
Sasa katika majibu yako umesema vitu fulani kwamba mimi ni Mroma, hiyo umeitengeneza kama wanaita
Nimecategorize.
kitu cha kuanzia kwamba huyu ni Mroma. Kwa hiyo ukaendelea na process zote kufanya kwamba Mroma huwa anasali rozari, huwa anabariki rozari, huwa anafanya nini, kwamba zitakuwa easy kwangu. Hiyo assumption ya kwanza. Ya pili umesema kwamba as a human you can multiply yourself. Multiply maanake nini? Labda sijaelewa.
Kumultiply kwa mfano on my way kwenda sokoni. Ninachowaza mimi naenda sokoni labda kuchukua voucher, right?
Yeah.
Wewe unajua sokoni njia, ukiwa unaenda sokoni kuna duka fulani wanauza labda maybe chocolates ambazo zinapatikana pale tu, hamna sehemu nyingine, and it's on my way to sokoni.
Sokoni.
Kwa sababu ninaelekea huko, na uwezo wa nikafanya categories za kupita sokoni, lakini pia nikakuchukulia na kitu unachokihitaji kwa sababu
Aha, umeongeza assumption nyingine kwamba as a human, human hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni kwamba tuna uwezo wa kufanya vitu mbalimbali
mbalimbali kulingana na kitu unachokihitaji pia. Kwa sababu wewe ulikuwa unaenda kanisani kusali, nikakuongezea task ya kuninunulia Rozari.
ambayo Kule kule kanisani.
Yeah, ni sehemu hiyo hiyo. Ko ulivyoniambia no, it was shocking, like kwa nini asinichukulie Rosari and he is going there?
Sasa madam, mi nilikuwa naenda kanisani ndiyo, na ni Mkatoliki na ni human na ni vyote hivyo, lakini je, wanadamu wote ni sawa?
Hapana, kwa sababu ukienda biblical tuko categorized, lakini pia hata kwenye kuishi tuko categorized. Ndio maana kwenye tuseme kidunia tumegawanyika, kuna poor countries, developing countries na developed.
Na hizo mwana development huyo ameanza.
Lakini ukiingia kwenye kila nchi kuna watu ambao wanakula mlo mmoja, wengine milo miwili, wengine mitatu, alafu still kuna wengine wanakula mpaka mitano according to their affordance. Ko binadamu hatuko sawa. Kwenye Biblia pia tumeambiwa sisi ni mwili mmoja katika Kristo.
Kristo.
Ko kuna mwingine ni kazi yake kuona, ndio maana they can sleep, wanaona ndoto na zinatokea baadaye. Kuna mwingine kazi yake kutembea, ko through them they push us tunafikia sehemu fulani. Kuna mwingine kazi yake ni mikono, ko they do physical things and we feel blessed. Ko binadamu hatuko sawa.
Hapo mi ni kama vile unanichanganya kwa sababu imeonyesha unatambua kwamba hatuko sawa, halafu bado imeonyesha kwamba wewe umeweza kusema binadamu ana uwezo wa kufanya hiki na hiki na hiki. Je, ulikaa muda fulani ukajaribu kufikiria kwamba je, huyu mtu ana uwezo wa kufanya hivyo? Kwa mfano mi naenda kusali, ningeweza labda kuipokea hela yako nikaenda na nikamaliza nikatoka nikarudi, nikikuona sura yako ndo nakumbuka, aha, kuna rozari ya huyu mwamba alisema. Je, ulifikiria kwamba labda Kevin ana mawazo tofauti au na mchakato mzima wa kubariki rozari kwamba atatoka nitaenda kwa padri nitamuomba nitafanya hivi na hivi? Unajuaje kama mimi ambaye ni Mroma nafahamu yote hayo na ninayafuata? Umewezaje kuwa equalize binadamu wote?
Nimewa equalize kwa sababu it doesn't matter who you are, lazima kuna namna una uwezo ukajifanyia division wewe mwenyewe. Iko hivyo.
Tunarudi pale pale.
Wewe umesema binadamu wote ni sawa kulingana na mimi nilivyosema anaweza ka multiply, si ndio?
Wanao multiply na wasio multiply. Kwa nini usiseme hivyo?
Wasio multiply.
Au hata hivyo kwenye ubinadamu tu penyewe. Unajua ubinadamu unakuwa unatafsiriwa kwa kitu gani? Mi nasema kwamba ubinadamu ni pale ambapo mtu anapokuwa mtu wa haki. Yaani anapokutendea kitu ambacho ni haki yako. Yaani kwa mfano umefanya kazi, basi anakulipa. Asipokulipa ndo unasema huyu mbona afanye ubinadamu. Lakini vitu ambavyo kama tu unaomba ili akusaidie, hapo unaingia kwenye kategori nyingine labda ya utu tu kwamba
Hauwezi ukaomba msaada wa kufika labda sehemu fulani kwa mtu ambaye hana usafiri. You know that?
yeah, ndio.
Kwa niliomba msaada kwa Roman Catholic akanichukulie rozari ambayo mimi, wait, ambayo mimi sio mtu wa hiyo yeah.
Na je, mtu yeyote mwenye usafiri, tumeshaanza, wa hiyo dini,
Kwa niliona it was a good thing kufanya kwa sababu wewe umeizoea.
naweza nikafanya hivyo.
Yeah.
Umefanya asante. Labda tuache hiyo kesi yetu ya Rozari, tuiache.
Lakini pia ngoja nikwambie, lakini ngoja niseme pia.
Tuiache Zuhura, kwa sababu hiyo iko attached.
Ah, na kuna sentence nataka nikwambie kitu.
Kuna vitu lazima uvi
Through that, through wewe hapo ulivyokataa. Ko I had to take my leap of faith, niingie kanisani, nijue process nzima for the kid. Ko niliingia nikajua process nzima. I'm just grateful kwa sababu umenifanya nipite kwenye njia ambayo siifahamu and it was nice kukutana na masista, kukutana na watu wapya.
Na ukaweza ku nanili.
Walinipokea vizuri. Yeah.
Ya, tuachane na huu mfano wa Rozari, tuje kwenye usafiri. Mifano hiyo inayoitoa ndo tunaitumia. Je, kila mwenye usafiri ana ulazima wa kumchukua yule anayemwomba lifti njiani?
Hapana.
Hapana. Akimchukua tutasema amefanya tendo lipi?
Jema.
Ni ubinadamu au ni utu?
Utu.
Ni utu, si ndio? Ni tendo la huruma kwa huyu mtu. Hakuwa na haki hiyo.
Yeah, sio haki
Huruma inatolewa kwa mtu ambaye sio kwamba ni haki yake. Lakini akiwa anapita barabarani, kuna gari nyingine inakuja mbele, alafu akatae kupisha, labda kwamba labda right of way ilikuwa ya huyu. Huyu atakuwa amefanya tendo la na sasa hapo hajafanya. Okay, tufanye amefanya, amepisha kama ambavyo haki ya huyu mtu inatakiwa apite. Atakuwa amefanya utu au binadamu?
Ubinadamu.
Ubinadamu.
Yeah.
Amempa huyu mtu haki yake.
Ndio.
Kumbe basi tunaelewa kwamba usimtoe mtu katika ubinadamu kwa sababu hajafanya huruma, hajatoa msaada.
Mimi
Kwa hiyo mimi nimesharudi kuwa binadamu mpaka sasa hivi.
Thank you kwa sababu umesema wewe umesha kurudi kwenye kuwa binadamu kawaida. You said you had a reason.
Hujaamini hicho kitu.
Ninataka unipe ile reason uliyosema una I had a reason ndio maana ilikwambia vile whatever, whatever. Sijui nini.
Okay, Reason hiyo iko based kwenye kitu kimoja. Unajua ukishachukua kitu kimoja alafu ukafanya kwamba ndo mambo yote yanashuka hivyo. Kwamba mimi nikakuangalia Zuhura nikaona umesuka hivyo vidoti vitatu, nikahesabu kabisa moja, mbili, tatu, nne, nikasema wanaosukaga vinne bana, hao watu huwa wanapenda sana kula sijui ice cream. Nikaenda nikanunua ice cream nikakuletea, afu ukasema mimi hivi vitu situmii, sijui niko kwenye diet. Nianze kukushangaa kwamba kwa nini una hivi vidoti na hauli ice cream? Kwa hiyo nahisi hicho ndo kama ulichokifanya wewe kwamba huyu ni Mroma, anafahamu hizo process zote na nini na nini. Kumbe mi ni Mroma lakini hizo process sijawahi kuzitumia.
Lakini haukusema kana kwamba you don't know hizo process. You went straight to the point like hapana.
Ah, sasa watoto wa kike hapo.
Unajua it's great. Ah, sio sio mtoto wa kike.
Let us consider also the situation.
Ah, Subiri Kevi.
I was time pressed. Did you see?
Ngoja.
Nimeamka saa 2 na dakika ngapi zile? Natoa pikipiki haraka haraka naiweka hapo, afu unaniletea story.
Subiri sasa.
Nikapause kwa muda, nikakuangalia usoni, afu nikakwambia hapana.
Haujafungua geti kwa sababu kipindi unafungua geti nilikuwa na uwezo wa kuingia ndani nikachukua hela na nikakupa.
Ukaleta. Ah, no, it's not about money. I didn't have time to explain the reason I am not going to buy you a rosary.
Give it here, give it here. Kwa nini haunipi
Ah, the reason ni kwamba hizo process unazozisema mimi mwenyewe sina, na hata pale nakumbuka nikwambia unaweza ukaenda ukanunua tu mwenyewe, ukaanza kuniambia kuna kubariki kuna nini, nikasema hivyo vitu sikusema, lakini nikwambia unaweza mkaenda mkanunua wenyewe. Another reason which is strong, you are a woman, she was a kid, also a girl. Girls and women have different varieties of colors, texture, sijui taste and nini. How do I know that kwamba wewe unapenda
The only thing Zuhura alikuwa anataka kid.
unapenda rangi ya pinki sijui.
Ngojea sasa, ngojea nikwambie. The only thing mtoto alikuwa anataka ni kitu kimoja. Alikuwa anataka rozali zinazowaka zile za bukubuku. She was just there.
Hayo yote ulikuwa umeshasema. Mimi nilifikiria mambo mengi sana. Nimchagulie Zuhura, nimchagulie tena Zuhura mdogo.
Haukuuliza. Yaani haukuuliza.
I didn't have time also.
Kwa sababu tu pale ukasema hapana and whatever hivyo it was rude. Rude, yeah.
Au okay, basi tuachane na hivyo vyote, tufikirie kwamba mimi sijakupa huo msaada au sijafanya nini.
Kwa sababu gani?
Nilivyoenda afu nikarudi, mimi nilikuwa tempted kama vile sijui nini, yani sijui. Okay, je, mliniona kama mnyama au mkatili au sijui namna gani?
B.
B.
Yeah.
Mkatili.
Mkatili, very katili.
Basi hapo mko sahihi.
Mkatili.
Mpo sahihi kuona hivyo, lakini usiumize sana na yule mtu kwamba amefanya ukatili, kwa sababu kitu cha kwanza cha kujua ni kwamba haikuwa haki yako in the first place. Usiumie mtu ambavyo amekunyima kitu.
Sikuumia kwa sababu a no is an answer to you every day, every moment, situation.
Am I?
Sio mara yako ya kwanza saying no, na sio mimi peke yangu say no to.
Ah, no.
So it was a great answer. I expected wewe kusema no, ila ungesema yes ningekuwa wow.
Ungejambo. Lakini hata hivyo tunajifunza kwa sababu unajua tuna tofauti wa kike na wa kiume. Mi pale nilipenda nitoe jibu moja ambalo halitakuwa na utata. Sawa, yani straight.
Basi limeleta utata.
Unapata kitu moja kwa moja kabisa kwamba this is it. Sasa wewe ambaye unataka sijui niende hivi niende hivi, Lakini kulikuwa na maswali mengi mi pale kichwani. Je, nitawachagulia rangi gani? Wao ni wao, mimi ni mimi. Alafu ninawahi, kuna kusahau, kuna kila kitu. Pia hizo process mwenyewe sizifanyi.
Kevi, wewe ukiwa umefocus katika kitu huwa hausahau ko if it could be.
Do you understand the meaning of focus?
Yeah, a sharp thing.
Focus is a single point thing. Zikiwa mbili, it is already defocus. It is a definition of out of focus.
Wait, unataka kwenda Mwanjelwa, right?
Yes.
Lazima uende Iwambi.
Yes.
Lazima upande daradara. Your focus ni Mwanjelwa.
Yes. But
Why focusing on those stuff? Kwa nini uende Iwambi wakati unataka Mwanjelwa? Kwa umeelewa, there is always a process katika kitu.
basi we ushawahi kufocus kweli katika maisha yako?
Focus.
Eh.
Nimeanza siku hizi. I hate focusing.
Isije ikawa ni kitu ambacho hata haukijui kabisa.
No.
Focus na unachokisema ni vitu viwili tofauti.
Nikiwaga nina focus ya kitu fulani, ninasimamisha kila kitu. Yani like attention. Ninataka kitu fulani.
Ndio iko hivyo.
I stop everything.
Na mimi wakati ule nilisimamisha kila kitu.
Wewe ulikuwa unaenda kanisani baby, lazima ungekumbuka.
Focus yangu
Kwa sababu gani? Rosali they are there, watu wanavaa rosali.
Na ungejua nilitoka nikafika nikaziangalia variety, nikaona kuna hii na hii na hii, nikaulizia bei zake za buku 2 na 3,000. Yeah, niliangalia na nilikuja nikawaambia kanunueni, lakini kusema kabisa kwamba ni
Na ulivyokuja ulinipa jibu la bei, mi bei nishauliza hizo process nikaambiwa, nikaona kwa sababu unaenda kanisani, you are Roman Catholic, it will be easy hivyo.
Ukachukue.
Lakini ulivyonipa no, sikushtuka kwa sababu una prioritize vitu vyako zaidi and it's a great thing.
Sio kweli.
Sijasema ni mbaya.
Zura, na prioritize vitu vyangu bila kuathiri haki ya mtu, lakini haiwezi ikatokea eti mtu mwingine akadictate mi ninachokifanya eti kwa sababu tu niwe na huruma au sijui niwe vipi.
It's a reason. Whatever, lakini yeah, it was okay kwangu mimi, it was okay, lakini for the kid, oh,
Kuna vingine mi sifanyi na sifanyi. And you made ulisababisha pia kiasi chake.
she felt very bad. No, sikusababisha, sorry. You said hapana and it was rude kwa mtoto.
Aha, Zuhura Kubeta.
Aha.
Tunarudi kwenye kesi nyingine hiyo sasa ni mpya kabisa. Achana na Rozari, achana na nini. Tunaenda kwenye malezi. If the kid was very disappointed kwa sababu nimemwambia hapana, ina maana she is not used to hear hapana.
She hears them. I tell her hapana.
Sasa
Anaendaga nje kucheza na namwambia kwa nini ukacheza asubuhi? Hapana, huwezi ukacheza asubuhi.
Sasa kitu pekee ambacho mtu atajihisi vibaya zaidi kwa kuambiwa hapana ni pale ambapo alihisi anastahili. Sasa kids ambaye basi mi niseme nime do her a great service kwamba amejua kwamba kuna vingine utakataliwa, vingine utapewa.
We teach her every day and kids learn every day. Na sio kids tu, hata human being, normal human beings wana learn every day.
Na nilivyo
Hata wewe Kevi, kuna values fulani haujazifikia, kuna standards fulani haujazifikia. Na pengine either unaweza ukawa unazitamani, sijasema katika sehemu fulani, either unazitamani uzifikie values fulani na haujazifikia.
za kwenye vitu gani? Sije ukawa tu general.
Kuna vitu fulani utamani ufikie na haujazifikia. And it's natural, sijui nisemaje, lakini tunajifunza kila kitu.
Zura, katika hii dunia
Ndio maana kwenye ulimwengu kuna mtu ambaye anajua duniani kuna amani tu. Alafu kuna Alafu kuna mwingine anajua kuna human trafficking, kuna drugs dealing, kuna ujambazi, kupigana pigana nondo and everything.
Rasta huyo kama mimi hapa huwa.
Kwa kila mtu anaona dunia kwa upande ambao yeye amepitia and challenges na vitu kama hivyo. And it's a great thing, there is no problem kila mtu akawa na ideas zake kulingana na vitu alivyopitia.
Nachotaka tu kukisisitiza ni kwenye hiyo ya kuwa disappointed kwa sababu mtu hajakupa msaada. Kwa sababu kama yule kidi aliumia na wewe uka resonate na yeye, ina maana wewe na yeye mna kesi moja. Mmekuwa mkiambiwa kwamba kupewa msaada ni haki yenu, yaani kupewa msaada ni haki yako, Which is a very wrong perspective. Kupewa msaada ni
Ulisema ulisema hapana.
huruma ya yule anayekupa msaada.
Nyumbani kwetu tulivyolelewa na mama yangu, mama yangu anakuambia hapana na anakupa sababu. Tuko hivyo.
Na nilisema hapana.
Wait, wait. Ulisema hapana, full stop, that was rude.
Nikasema sababu nitakuja kuiexplain.
Subiri, subiri, subiri.
Sikusema hivyo. Nikawasha pikipiki nikaondoka.
I'm talking.
Hey.
Nyumbani kwetu tumezoea, mi mama yangu hata akiwa anakupunish labda anachukua fimbo anakuambia weka mikono, hakuchapi kwanza, akwambia umefanya moja mbili tatu, umekosea moja mbili tatu, na kuchapa fimbo mbili, next time don't do it. Ndo tulivyolelewa. Ko ulisema hapana, nitakuja kuexplain baadaye.
That is what I said.
Whatever. Nilimwambia yule mtoto ni kawaida yako ili asijisikie vibaya.
Umeona? Judgment imekuja.
That was not
Judgment imekuja
Jamani, jamani guys, hapa nina uwezo wa kuwaletea sio mtu, watu tofauti tofauti ambao wamepewa just a no.
kabla mtu haja
Kwa sababu gani? Mama Tekla siku ile amekuja hapa, you told her no, ulimpa sababu?
Alitaka nini?
I don't know. I just remember how rude you were.
Mtoto una kazi kweli, kwa sababu nilisema hapana, nikasema sababu nitakuja kuitoa.
Sina kazi, I remember everything.
Ukasema neno moja kwamba sitaki hata sababu zako, we ndo uko hivyo hivyo. Pale tunasema kwamba unakuwa umekiuka kanuni moja inaitwa ni natural justice.
Lakini umeniinvite and I'm here.
Huwezi ukamhukumu mtu Kipindi kile sasa, huwezi ukamhukumu mtu kabla hujasikia
Lakini nimekuja guys, hi.
kabla hujasikia kwamba alikuwa na sababu zipi. Na mimi nijua nahitajika kutoa sababu, lakini I was time pressed na why misa nimechelewa. Kwa hiyo kusema tu kwamba sitaki hata sababu zako, wewe ndio uko hivyo hivyo, that is judgment before hearing.
Alikuja Mama Tekla hapa, nimekuambia you said no na haukumpa sababu.
Akasemaje? Hiyo mimi sikumbuki situation kama hiyo.
Mama Tekla alivyokuwa anaondoka nikaambia tena, I remember nilikuwa nimesimama hapo nikaambia Mama Tekla, Kevi akishasema hapana, it's just a no. There is nothing.
Sio Mama Tekla basi ni Mama Sharon.
Huyo ni wa pili.
Mama Sharon.
Thank you, now you know. Mara ya kwanza Mama Tekla alikuja na gauni yake ile ya madoadoa meupe, gauni yake nyeusi yenye madoa meusi.
Alihitaji nini labda?
Nilikuwa nimekaa hapo chini, sijui alihitaji nini, ukasema hapana. Nikamwambia Mama Tekla usijisumbue, kwa Kevi usijitetee, akisema no it's a no. Hukumpa sababu tu. Mama Sharon nilikuwa nimesimama hapo.
Mama Sharon nimempa sababu zote.
So now, nani Kevin, we know it's your habit kwa sababu you did that thing zaidi ya mara tatu. A habit is always shown. Sijasema uwe na good first impression kwa human beings, lakini saying no, please do it with sababu.
Watoto wa kike mjifunze, nyie hapo mjifunze kwamba vya kuwadai watu ni zile haki zenu. Huruma hauidai. Huruma anatoa yule mtu kwa matakwa yake.
Kwani mimi huwa nadai huruma?
Kumpa kesi au kumfanya nini kwa sababu hajakupa huruma, hiyo ni matatizo kwamba we uko unajihisi uko entitled to receive something from him. Maybe ni naturally kwamba ndo mko hivyo, sijui, lakini no, mimi siko tayari kuwa na toa tu vitu kwa sababu mtu fulani sijui amefanya nini. Takupa haki yako, taendelea kuwa binadamu. Utu nitaufanya kadri ya matakwa yangu, na wewe unatakiwa uelewe kwamba dunia ndo iko hivyo. Sawa.
Hicho kitu ninakielewa and it's a no and I receive no's. Ngoja nikwambie. And kitu ambacho kila watu wengi wananishangaga ni kwamba sometimes kuna vitu huwa vinatokea kwa msichana yote na uwezo akakufanyia rough, very rough, afu mimi nikachukulia easy, afu mambo yakaisha.
Hizo afu kasema basi.
I love peace, I love love and I love everything ambacho kina include those stuffs, lakini when someone is saying no, just a no, unakuwa questioned mara nyingi kichwani. Haya, ninataka nitoke, mama, kuna birthday ya rafiki yangu, naenda Ninataka niende.
Atakupa sababu.
Hapana, usiende, ni usiku. Reasonable.
Yeah.
Yani tena short and clear. Hapana, nitakuja kukupa sababu baadaye. Kwa nini uniache na maswali? Sina kitu kingine cha kuwaza zaidi ya hiyo ya hapana yako.
Heshimu matakwa ya watu wengine.
Kama pale ulikuwa unataka nikae dakika mbili tano kuelezea ishu yako, wakati huo mimi napoteza, niko katika kuchelewa, inaonyesha huheshimu the best interest ya mimi.
Nimeheshimu. And it Tusingekaa dakika mbili tano Kwa sababu mara nyingi, Kevin.
Kwa hiyo respecting wills of other people, hicho ndo tunachokihitaji kwa binadamu.
Sawa, nitajifunza hicho, lakini pia na wewe jifunze kusema hapana with reasons.
I do that all the time.
You don't do that all the time.
Naweza nikakupa reason zote za hawa ambao nilisema hapana.
Ah, ah,
Tumeongea jana na juzi kwamba hatutafanya hivi, anakuja tena, anakuja na hela mkononi. Si unajua watu wanafahamu kwamba watu wote wanayumba yumba, eh? Anakuja na hela mkononi, fanya hiki kitu. Ah, hivi si tulishaongea? Hadi unataka umwambie kwa ukali kwamba Sikumbuki mimi kumkatalia Mama Tekla kitu.
Kwa Mama Tekla alikuja na hela. Mama Tekla hajagi na hela, Mama Tekla hana money.
Ah, ah, lakini sikumbuki kumkatilia chochote Mama Tekla.
You just said no, Mama Tekla, kwa Mama Tekla. Umewahi baba.
Kwa hiyo ile kesi wewe ukaja usijue reason, prejudgment without, I say, bila kusikiliza hizo pande ni makosa, nishakwambia. Usijue tuna historia gani na huyu mama, useme tu, ah, huyu alishasema hapana, ndo amekataa.
Basi, si ulisema judgment iko nzuri na mbaya?
Ah, lakini judgment ni after you hear both parts. Hamna same judgment inatoka kwa upande mmoja.
Ndio maana nimesemaje, Kelvin, ni sawa, lakini mi mara nyingi nimekutana na wewe, you said no bila sababu.
Ah.
Kwangu mimi ninaona it's rude kwa sababu ni muhimu kumwambia
It's rude kweli kusema no bila sababu. Mi siwezi nikakataliana na hilo.
Thank you, thank you.
Mbona kila siku tunafanya hivyo? Hiyo kesi ambayo unanipa mi naiona ni mpya. Sijawahi kuona mi nimewahi kusema no bila sababu.
Basi right now.
Kiasi kwamba hadi hiyo kesi ilipotokea hapo kwamba ninasema no, nikajua I have to give reason but not now.
Jamani, kesi yetu ya Rosali imeisha and I'm very glad, I'm very good.
Okay, poa. Basi uwe na amani.
Mitihani.
Nenda kajiandae.
Nina mitihani. I have to do one leo mwisho saa 6 usiku. Kwa just give me that PC.
Basi hiyo nani, umeme si umerudi, ulisema kuna kuupdate sijui nini na nini.
Nina update na nataka nijibu mtihani.
Na siku hizi PC yenyewe haikai na chaji ni sifuri.
Oh.
Aya, wadau, tutaonana siku nyingine.
Next time, guys, na a lot of conversation to do.
That was it for today. This woman is very busy.